Tulia Tradition Dance Festival ni tamasha la ngoma za jadi lililofanyika katika viwanja vya Tandale wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, huku likiwa na kauli mbiu ya tuuenzi utamaduni wetu. MCL Digital imekutana na kuzungumza na mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Mwakibete ambaye ameelezea umuhimu wa tamasha hilo katika kuwaweka pamoja Watanzania.
Mwaka huu tumeongeza watu ama ngoma zingine za asili kutoka mikoa mbalimbali na pia hata nchi jirani kama Malawi wamefika, na hii itatusaidia Watanzania kutumia utamaduni ambao upo kwa siku nyingi kama asili ilivyo, lakini itatusaidia kuongeza sasa ajira kwa vijana, inatusaidia vijana waweze kuenzi utamaduni wao ambao baba zao, babu zao wamekuwa wakiutumia, lakini zaidi pia itarahisisha mahusiano kati ya makabila na makabila kama ambavyo tumeona kuna makabila mbalimbali ambao wamekuja hapa, tumeona ngoma zao, na zaidi hata katika jimbo langu mwaka jana walishiriki, lakini mwaka jana walipata nafasi ya kuanza kusoma chuo cha Bagamoyo. Kwa walivyokuja, wamekuja na skills ama ujuzi mpya ambao kwa leo hii wameutumia na wameona jinsi ambavyo wameperform pale jukwani.
Aidha, mbunge Mwakibete akataja mikakati yake ya kuboresha ngoma jimboni kwake, huku akieleza kuwa ana mpango wa kuvishirikisha hata vikundi vya dini ili viweze kushiriki katika kuuenzi utamaduni wao.
Mikakati yangu jimboni ni kwamba kila mwaka tutaanza kufanya maandalizi mapema, na kawaida tunaanzia ngazi ya vitongoji, tunakuja ngazi ya vijiji, kwa tunashindanisha kule, na ikifika ngazi ya kata tunashindanisha kwa kila kikundi kwa sababu tuna ngoma mbalimbali. Lakini mikakati pia mingine zaidi ni kushirikisha jamii, kwa sababu sasa ni ngoma zile ambazo tumeshazizoea, lakini kuna ngoma ambazo sasa hivi hata kizazi kipya huwa zinafanya mbali na zile za utamaduni wa asili. Kwa mikakati iliyopo ni kuendeleza utamaduni huu, lakini zaidi zaidi ni kushirikisha jamii kwa ujumla, na mwamko mwaka huu umekuwa mkubwa zaidi kuliko mwaka jana. Na lakini zaidi pia tutashirikisha hata vikundi vya dini, kwa sababu vikundi vya dini wakati mwingine haviwezi kushiriki kwa sababu wanaamini tunafanya ngoma za jadi ama za asili, lakini kumbe unaweza kumtumikia Mungu kupitia ngoma za jadi.
Kuhusu tamasha hilo kuhusishwa na suala la kujijenga kisiasa kuelekea mwaka 2020, mbunge Mwakibete akaeleza.
Kawaida kimsingi hiyo minong'ono lazima iwepo kwamba pengine tunajijenga kisiasa, lakini kumbuka tumeanza tulivyochaguliwa tu 2015, tumeanza 2016 na mwaka huu 2017, maana yake mwakani pia tunaendelea 2018, 19, 20, lakini pia ikumbuke kwamba tunatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba utamaduni lazima uenziwe, lakini ni sehemu mojawapo ya sera ambazo mimi nikiwa mbunge kipindi hicho nikiomba kura niliwaahidi wananchi kwamba ninyi mmezoea kucheza ngoma kama urafiki wa kawaida alafu zinaishia hapo hapo, lakini tulisema tutaendeleza kielimu, na ndio maana baadhi yetu ama baadhi ya wacheza ngoma zilizofanya vizuri imeenda hadi Bagamoyo. Kwa hiyo hii minong'ono itakuwepo tu, lakini kama ambavyo umeona jamii imefurahishwa na imetunganisha pamoja kutoka makabila mbalimbali Tanzania nzima.
Mwakibete akaeleza kuwa pamoja na ngoma za jadi, pia jimbo la Busokelo na mkoa wa Mbeya kwa ujumla una vivutio vingi vya utalii.
Tuna mlima Rungwe ambao huu mlima Rungwe ni kwa wilaya nzima, kwa maana halmashauri zote mbili Busokelo na Rungwe. Lakini kwa Busokelo kule tuna mlima Kiejo ambao ule mlima una asili ya volcano, na katika ule mlima pia kuna gesi asilia aina ya carbon dioxide gas ambapo inasaidia sasa kwa maana ya inatumika katika masuala ya vinywaji visaribike na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ya kivutio, kwa sababu kuna sehemu ukienda utakuta kuna maji ya moto sana na hiyo gesi pia inatoka. Lakini kivutio kingine kuna maziwa ambayo ni asili ambayo ilitokana na hiyo volcano, kwa maana kwamba hayana mito inayoingia wala inayotoka, kwa maana ya tunasema ilitokana na volcano ama caldera. Kwa lugha ya kitaalamu kijiografia kuna maziwa kama Ikapu, kuna ziwa Ngozi ambayo liko Kurungwe, lakini Ikapu iko Busokelo. Kuna ziwa kama Kiungululu, kuna ziwa Iramba, yote yako Busokelo hayo. Kwa hiyo mtu anapokuja asiishie tu kuishia kuangalia ngoma, tunamkaribisha sana Busokelo aje kuangalia hata maziwa ya asili ambayo ni maji safi meupe, lakini huwezi kuona mtu anaingia wala unaotoka. Lakini zaidi pia kuna maji moto eneo karibu na mto unaitwa Mbaka. Eneo lile utakuta kuna maji moto mengi sana. Hata ukipeleka yai, ukipeleka pengine kitu chochote cha kupika, baada ya dakika 10 ama 15, range kati ya dakika 10 mpaka 15, hicho kitu kinakuwa kimeshaiva vizuri. Kwa pia ni sehemu ya kivutio. Lakini eneo lingine tuna Hifadhi ya Mlima Livingstone ambayo muungana na hifadhi ya Tanapa. Kwa hiyo kule kuna aina wanyama mbalimbali, kwa maana kwamba akishafika Busokelo Center anakwenda milimani kule anaona hawa wanyama mbalimbali. Pia ni kivutio mojawapo, lakini zaidi zaidi kwetu kupitia utamaduni huu tuna vitu vingi ambavyo tunalima. Kuna mahindi, kuna kahawa, kuna maharage, kuna kila aina ya mazao, mazao ya biashara na mazao ya chakula. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia utamaduni, wanaweza kupitia kuangalia utamaduni, lakini pia kaja kuchukua ama kuja kununua bidhaa ambazo tunazalisha kwa mikono yetu wenyewe.
Na hapa akatoa wito kwa Watanzania kupenda na kuthamini vilivyo vya kwao, ikiwa ni pamoja na kuuenzi utamaduni wao.
Wito wangu nikiwa mbunge ni kwamba moja, tuendelee kuenzi utamaduni huu, usiishie leo wala kesho, bali uwe ni zoezi endelevu. Lakini zaidi zaidi ni kwamba tumeona mataifa mengine ambapo jinsi ambavyo wanaenzi utamaduni zao. Sisi mara nyingi huko Afrika ama Tanzania tunapenda kukopi vitu vya Western culture ama staili za nchi za magharibi. Tunasahau kwamba utamaduni ambao ulianza tangu enzi za mababu zetu ambapo tumefikia mpaka ngazi hii, na ndio maana nimevaa hivi. Kwa lazima tuenzi ili tusije tukaacha mila, kwa sababu kwa mfano kuna mila zingine ambazo zilikuwa zinatunza mazingira. Kwa mfano tunasema msikate miti, msifanye chochote kile juu ya miti ambayo inahifadhi, inaleta mvua. Ule ulikuwa ni utamaduni, lakini tumeuacha ule, tumeanza kukata miti ovyo, mkaa kwa wingi. Kwa hiyo utamaduni huu ambao tumeuanza na tunauendeleza uendelevu zaidi kuliko kusubiri kwamba tuje tuletewe zile tamaduni za nje ama za kigeni.
Peter Edson, MCL Digital.